Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu sana tupitie kidogo mechi ambayo imechezwa jana dhidi ya Leicester City ambapo Manchester United wametoka na ushindi wa goli 5-2, na hii mechi inipa vibe ya ile mechi ambayo ilichezwa mwaka 2014, ilikuwa Oktoba hivi, ambapo Leicester walitufunga kwa goli 5-3. Mechi ya muda kidogo, sio kama unaikumbuka, lakini mimi naikumbuka, na mechi ya jana ilipa vibe hilo hilo la mechi hili. Lakini jana tulikuwa tumecheza bonge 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 moja la mechi ambapo tulikuwa tunacheza free flowing football. Lakini kitu cha ni kwamba unajua hata mechi ya kwanza ambayo alicheza Ole Gunnar Solskjaer, mechi yake ya kwanza baada ya kupewa kuwa interim manager, naye alishinda goli 5. Alafu jana Ruud van Nistelrooy naye ameshinda goli 5. Kwa hiyo it's like ma strikers wa United wakipewa nafasi ya kuwa makocha wanaanza kwa ushindi wa goli nyingi sana. Jana tulikuwa tunacheza kama Leeds. Unaikumbuka Leeds ya Marcelo Bielsa ilikuwa ikicheza? Walikuwa wenyewe wanaanza kwenda tu mbele. Jana tulikuwa tunaanza kwenda mbele tu. Yaani huku nyuma hatujali sana, sisi ni mbele. Yaani tulikuwa tunacheza mpira ambao ni kama mpira wa Ferguson, ilikuwa tunapiga pasi mbili, tatu, golini, kamba. Tatu mbili, pasi golini, shoot. Yaani ilikuwa ni mwendo kama PS vile. Lakini ilikuwa fresh, ilikuwa fun, it was fun kwa sababu tumeweza kupata matokeo ya ushindi. Na nimeamini kabisa mimi kwamba ukifunga magoli utapata ushindi regardless ya defense yako ikoje, japo kwamba Bayindir ameonyesha ni kwa nini hachezi mara nyingi. Kwa kweli naona ubora wake bado ni mdogo sana. Magoli yaliyofungwa ni magoli ya kizembe kabisa ambayo nafikiri angekuwa Onana yale magoli hawezi kufungwa. Kwa hiyo imetufundisha pia kitu hii mechi kwamba kumbe hii timu ina uwezo wa kufunga magoli mengi sana ikiamua. Sasa unashindwa kuelewa, je, ni kwamba wachezaji walikuwa hawamtaki kocha ama walikuwa na beef na Ten Hag ama tu ni ile bouncing ya new manager au ni kwamba waliamua tu ni manager tu aliwapa maelekezo ya kwamba nendeni kila mtu afanye anachoweza. Unashindwa kuelewa kitu gani kinaendelea klabuni hapo, kwa sababu ni wachezaji hawa hawa ambao walikuwa mbele ya Erik ten Hag na walikuwa wanacheza mechi wana create chances 10 wanashindwa kufunga goli hata moja. Kwa hiyo unashindwa kuelewa ina maana hawa wachezaji wana shida gani? Kwa nini mechi zingine wanafanya vizuri alafu mechi zingine hawafanyi vizuri? Kwa nini leo wameshinda magoli na mechi iliyopita walishinda kufunga magoli? Kwa hiyo unakuwa unashindwa kuelewa shida yao kubwa ni nini. Lakini nafikiri hii timu ikipata coaching nzuri, wachezaji wakiamua kujituma, wakiamua kutake risk za kutosha, hii timu ina uwezo wa kufunga magoli mengi sana ikasumbua kila timu yote duniani. Ina uwezo huo. Tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kabisa. Ukiangalia Alejandro Garnacho, ukiangalia Bruno Fernandes. Jana Bruno Fernandes ndio yule Bruno wa Ole Gunnar Solskjaer sasa alivyokuwa anapiga mpira wake, dribbling, passing, ana attack vizuri, anafunga magoli, anapiga mashuti. Jana amefunga hadi foul. Ni mara mwisho Bruno kufunga foul sikumbuka lini, lakini jana amefunga hadi foul. Kwa hiyo you can see kwamba hii timu ina uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vikubwa ikiwa wataamua wenyewe wachezaji kujituma, kwa sababu makocha wote wamekuja wameondoka, lakini sidhani kama pia makocha ni shida kubwa sana. Pia hata wachezaji wenyewe wanahitaji kujiuliza, ikiwa mlikuwa jana tu na Ten Hag mnacheza mechi mnatengeneza chances, mechi chances, mnacheza mechi mnatengeneza chances zaidi ya 5, mnashindwa kuscore goli hata moja, alafu few days later mnacheza mnafunga goli 5 kwenye mechi ambayo ni rotation kubwa imefanyika. You can see kwamba kuna tatizo mahali fulani, na sio tu kwamba makocha wenyewe wana shida, pia hata wachezaji wenyewe wanahitaji pia kujifikiria. Lakini ilikuwa mechi nzuri, tumepata matokeo mazuri na tumeenda round inayofuata ambayo ni robo finali, na tumepangwa na Spurs ambapo tutakutana na Spurs katika na mechi itaanzia, tutacheza mechi hiyo katika uwanja wa Tottenham Hotspur Stadium, tutacheza nyumbani kwao. Itakuwa ni mechi ya robo finali ya Carabao Cup. Vipi, unafikiri tunaweza kuchukua kombe hili tena kwa mara nyingine kama alivyofanya Erik ten Hag, au labda hiyo ndio itakuwa safari yetu ya mwisho na kuishia kwa Spurs? Niambie umeonaje kiwango cha Ruud van Nistelrooy? Sidhani kama hata alifundisha kitu kwenye timu. Mimi nafikiri aliwaambia nyie nendeni mkapige mpira. Mimi nafikiri aliwaambia oya, sikia Bruno, wewe nenda fanya unavyoweza. Garnacho, wewe ukipata nafasi kimbia, piga mashuti, funga goli. Sidhani kama kuna coaching yote ilifanyika pale, kwa sababu zilikuwa zinapiga pasi tu, yani pasi moja mbili kamba, moja mbili tatu kamba, speed, mwendo, mdundo. Lakini pia nilifurahi kwamba alifanya rotation kubwa. Afanya rotation kubwa sana ambapo alipata nafasi ya kumwanzisha Altay Bayindir, lakini pia Casemiro, Ugarte walicheza. Oh, nitaka kumsahau Ugarte. Ugarte ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Sio jana tu. Ukiangalia mechi zote ambazo Ugarte ameanza kikosi cha kwanza, ameonyesha kwamba ana kitu, na pia kuna combination nzuri sana kati yake na Casemiro. Nafikiri inampa uhuru Casemiro kwenda mbele na kuweza kufanya runs nzuri in behind na pia kwenda kushambulia. Umegundua magoli aliyofunga jana Casemiro ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba nyuma kuna mtu wa kuweza kumprotect. Ukicheza na Casemiro na Mainoo, Mainoo pia ni mtu wa ni attack minded midfielder ambaye pia anaweza kwenda mbele zaidi.
Kwa nafikiri ukicheza na Casemiro na Ugarte nampa nafasi sana Casemiro kufanya vitu vyake vya kwenda mbele, kupiga mashuti na pia kuattack box zaidi kuliko ambavyo anakuwa kama McTominay fulani hivi, ni mtu kwenda kwenye box muda mwingi zaidi, na hiyo nafikiri imemsaidia sana jana alipokuwa akicheza na Manuel Ugarte. Kwa kweli Ugarte ni nafikiri atakuja kutusaidia sana. Ikumbuke kwamba Ugarte alikuwa Sporting chini ya kocha huyu ambaye anakuja huyu Ruben Amorim kabla hajaenda PSG. Kwa hiyo kule ndari shine sana, kule alionyesha uwezo wake mkubwa sana, hivyo PSG wakamtaka wakamnunua kwa pesa nyingi kwenda pale PSG, japo walipoenda PSG mambo hayajaenda vizuri, lakini kocha haya anayekuja Ruben Amorim naamini anaweza kumtumia vizuri Manuel Ugarte na akaweza kutupatia kiwango bora ambacho tunatarajia tukipate kutoka kwake. Kwa ujumla ilikuwa mechi nzuri ambayo tumefanya kila kitu kwa njia nzuri, lakini nimeumia tu kufungwa yale magoli mawili. Nafikiri hatukustahili kufungwa, ni magoli fulani ya uzembe, lakini either way tumeshinda, tumepata matokeo mazuri na tunaenda raundi inayofuata. Basi naomba uniandikie maoni yako kuhusu mchezo wa jana hapo kwenye comment, lakini pia unaomba kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii, lakini pia tufuate mitandao mingine ya kijamii kule X na TikTok na Instagram kwa jina la United_TZA. Basi naomba nikuache sasa, tutakutana wakati mwingine.
Dive into the world of sports with United TZA.